Nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Nafsi yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nafsi yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea duniani kote, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho yangu, upepo nao nafurahia. Nafsi yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nafsi yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Let us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Our dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
the creator of heaven and earth,
muumbaji wa mbingu na nchi,
and all things visible and invisible,
na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana,
we come to worship you.
twaja kukuabudu,
We come to praise you
twaja kukusifu,
because you are mighty.
kwa sababu wewe ni mkuu.
You are the all-present God.
Wewe ndio unayekuwepo kila wakati.
You are the all-knowing God.
Wewe ndio Mungu unayejua kila kitu.
There's no God who compares to you.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
We come to you to confess
Twaja mbele zako kukiri
that we are sinners
kwamba sisi ni watenda dhambi
and we are in need of forgiveness from you.
na tunahitaji msamaha kutoka kwako.
We are in need of your help
Tunahitaji msaada wako
that we can come closer to you.
ili tuweze kuwa karibu nawe.
Please grant us your love.
Tafadhali tupe upendo wako.
We also want to give you thanks
Pia tunataka kukushukuru
for incorporating us into your covenant
kwa sababu umetuhusisha katika agano lako
and allowing us
na kutukubalia
that we can also experience the miracle of grace.
kwamba tunaweza pia kuhisi muujiza wa neema.
We thank you for the help that you continue to provide to us
Tunakushukuru kwa msaada ambao umezidi kutupatia
and the protection that you provide to us.
na kwa ulinzi ambao unatupatia.
Some of our brothers and sisters are sick
Wengine katika akina kaka na dada wetu ni wagonjwa
and they are in need of your help.
na wanahitaji msaada wako.
Please grant them your help.
Tafadhali wape msaada wako.
Some are mourning.
Wengine wana huzuni,
They need your comfort.
wanahitaji faraja zako.
Please help them, dear Heavenly Father.
Tafadhali wasaidie Baba wetu mpendwa wa mbinguni.
Now give us your word.
Sasa tupe neno lako
Then help us to understand your word in the right way,
na tusaidie kuielewa neno lako kwa njia inayofaa,
because we have desire to be strengthened
kwa sababu tuna shauku ya kutiwa nguvu katika pendo letu na katika tumaini letu.
in our love and in our hope. For we pray this in the name of Jesus Christ.
Twaomba haya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and invited guests,
wapendwa marafiki na wageni mlioalikwa,
I bring you greetings of the Chief Apostle.
nawaletea salamu za Mtume Mkuu.
The Bible text we're using this morning comes out of the book of First Chronicles,
Somo la Biblia ambalo tunatumia leo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati,
chapter 16. We read verse 24.
sura ya 16, tunasoma mstari wa 24.
It says,
Inasema,
"Declare his glory among the nations, his wonders among all peoples."
wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake.
Please be seated and we can hear a song.
Tafadhali tukae na tunaweza kusikia wimbo.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
once again, I'm happy to come into your homes
mara nyingine tena nina furaha kuja katika nyumbani mwenu,
and that together we can celebrate
na kwamba pamoja tunaweza kusherehekea
the love of God
upendo wa Mungu
and we can experience His blessings also during these difficult times.
na pia kwamba tunaweza kuhisi baraka zake katika kipindi hiki kigumu.
Our Heavenly Father continues to provide for us
Baba yetu wa mbinguni anazidi kutupa kile tunachohitaji,
that which is needed for our salvation.
kile tunachohitaji kwa ajili ya wokovu wetu.
And today He provides to us
Na leo anatupatia
through this book,
kupitia kitabu hiki
the Chronicles,
Mambo ya Nyakati
chapter 16 from verse 24.
sura ya 16 mstari wa 24.
And when you read through the whole chapter,
Na ukisoma sura hii yote
you realize that it is relating to the time when King David had brought the Ark of the Covenant into Jerusalem.
unapata kujua ya kwamba inazungumzia kipindi ambacho Mfalme Daudi aliweza kuleta lile jiwe la sheria katika nyumba ya Mungu.
And it says people are very happy
Na inasema kwamba watu walifurahi sana
that the Ark of the Covenant has been brought to Jerusalem.
kwamba Ile jiwe la agano lilikuwa limeletwa kwenye Yerusalemu.
Why were they so happy?
Walifurahi kwa nini?
Because it represented the presence of God.
Ni kwa sababu uwepo wake pale ilionyesha uwepo wa Mungu,
As long as the Ark of the Covenant was there,
kwamba lile agano likiwa pale,
they knew that the presence of God is with us.
walijua kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa nao,
He's going to help us.
kwamba atatusaidia,
He'll protect us.
atatulinda,
He'll fight for us.
atatupigania
And he'll provide for our needs.
na ataweza kutusaidia katika mahitaji yetu.
It also represented a special relationship that existed between the people
Ilisimamia pia uhusiano ambalo ulikuwepo kati ya watu na Mungu.
and God. And so they had every reason to be happy.
Kwa hivyo walikuwa na kila sababu ya kufurahi,
And a special song was composed
na wimbo wa kipekee ukatengenezwa
for this occasion.
kwa sherehe hizi.
And the text that we have read
Na somo ambalo tumesoma
is part of that special song.
ni sehemu ya wimbo huo maalum,
And it says, declare his glory among the nations,
na inasema kwamba wahubirini mataifa habari za utukufu wake
his wonders among all peoples.
na habari za maajabu yake katika watu wake.
Declare, tell everybody
Ambia kila mtu
about the great God that you have.
kuhusu Mungu mkuu mliye naye.
For us, my dear brothers and sisters,
Kwetu wapendwa akina kaka na dada,
we also have a reason to be happy
tuna sababu ya kufurahi
and to rejoice.
na kuwa na furaha kuu.
The reason is
Sababu hii ni
that we have also been incorporated in the covenant of God.
kwamba pia sisi tumehusishwa katika agano la Mungu,
And God has allowed us
na Mungu ametukubalia
that we can also experience this miracle of grace.
kwamba hata sisi tunaweza pia kuhisi muujiza huu wa neema,
We are also children of God.
kwamba sisi pia ni watoto wa Mungu.
Therefore, we have reason also to rejoice just like the Israelites rejoiced.
Hivyo tuna sababu ya kufurahi kama vile Waisraeli walivyofurahi.
And we also testify
Na pia tunaweza kushuhudia kama walivyoshuhudia
like they did when we tell other people
tunapowaambia watu wengine
about our faith,
kuhusu imani yetu na kuhusu Mungu wetu.
about our God. And when we are telling them
Na tunapowaelezea
about our faith and about our God,
kuhusu imani yetu na kuhusu Mungu wetu,
we do not choose whom to tell.
hatuchagui ni nani tutaambia.
We tell all nations.
Tunaambia mataifa yote.
We don't just concentrate on those who are friendly to us
Hatuwaambii tu wale ambao ni marafiki zetu
or those who are close to us,
ama wale ambao wako karibu nasi,
but we tell all the nations
lakini tunaambia mataifa wote,
because it is the will of God
kwa sababu ni mapenzi ya Mungu
that all men should be saved.
kwamba wanadamu wote waokolewe.
How do we do it?
Tutaifanya vipi?
It says here, declare.
Inasema hapa, wahubirini,
Be as clear as possible
muweze kuwa na uwazi kabisa
when you talk about your faith in God.
mnapozungumzia kuhusu imani yenu katika Mungu,
Do not be vague.
kwamba msiichukue tu hivi hivi,
Be clear.
uwe muwazi.
And when you confess your faith,
Na wakati unashuhudia imani yako,
remember, it might bring some persecution.
kumbuka inaweza kuleta mateso.
It also might lead to some disadvantages,
Pia inaweza kuleta mambo yasiyofaa
like losing friends,
kama vile kupoteza marafiki
relatives,
ama kupoteza wale walio karibu nawe,
or even losing a job.
ama pia kupoteza kazi.
When you talk about your faith in a very clear manner,
Unapozungumzia imani yako kwa uwazi,
not all will accept.
sio wote ambao watakubali, lakini lazima ukumbuke kile ambacho Yesu alisema
But you must remember what Jesus said, that whoever confesses me
kwamba Kwamba yeyote anayenikiri mbele ya watu,
before men, I will confess him also
nami pia nitamkiri
before my Father who is in heaven.
mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
So Jesus expects his bride to confess him,
Kwa hivyo Yesu anatarajia biharusi wake kumkiri,
to do it fearlessly and in a very clear manner.
kuifanya pasipo uoga na kwa uwazi kabisa.
That is a characteristic of the bride of Christ.
Hiyo ni sifa ya biharusi wa Kristo.
They love Jesus and they talk about him wherever they are.
Wanampenda Yesu na wanamzungumzia popote walipo.
Now,
Sasa
it can happen
inaweza kutendeka
that we are not so confident sometimes
kwamba wakati mwingine hatuna ujasiri
when we confess Jesus.
wakati tunamkiri Kristo.
It happened to Apostle Peter also.
Ilimfanyikia Mtume Petro pia
At one time,
wakati mmoja,
out of fear for the people,
kutokana na uoga kwa watu,
he could not confess his relationship with Christ.
hakuweza kukiri uhusiano wake na Kristo,
And he became very sad at the end.
na baadaye akaudhika sana.
He regretted what he had done.
Aliweza kujiuliza maswali kwa kile ambacho alifanya.
When Jesus passed near him
Wakati Yesu alipita karibu naye
and Peter looked at him,
na Petro akamtazama,
Jesus looked at him,
naye Yesu akamtazama,
he realized that he had done something wrong.
alitambua kwamba alikuwa amefanya kitu kisichofaa,
And Peter regretted.
na Petro akawa na shida katika moyo wake.
But later on, when he was filled with the Holy Spirit,
Lakini baadaye alipojazwa na Roho Mtakatifu,
he realized that it is possible to profess your faith in a fearless manner.
alitambua kwamba inawezekana kukiri imani yako kwa pasipo uoga,
And he preached a powerful message on Pentecost.
na akahubiri hubiri lenye nguvu siku ya Pentekoste.
And many people came to Christ
Watu wengi wakaja kwa Kristo
because of his fearless testimony of Jesus.
kwa sababu ya ushuhuda wake usio na uoga.
It can also happen to us.
Inaweza kufanyika pia kwetu.
We find that we are afraid
Tunapata kwamba tuna uoga
to confess before other men that we are believers.
kukiri mbele ya watu wengine kwamba sisi ni waumini,
And we lose an opportunity to confess Christ.
na hivyo tunapoteza nafasi ya kumkiri Kristo,
And then we regret at the end.
na hivyo baadaye tunakuwa na maswali moyoni mwetu.
When this happens, don't give up.
Hii ikifanyika, tusikate tamaa,
Do better next time.
fanya vizuri zaidi wakati mwingine.
When you get the second opportunity, you must come out more strongly,
Ukipata nafasi ya pili, unafaa kujitokeza kwa nguvu zaidi kama Petro,
like Peter. And the Holy Spirit will help you
na Roho Mtakatifu atakusaidia
to speak about Christ in a fearless manner.
kumzungumzia Kristo pasipo uoga.
Now, we confess Christ in two ways.
Sasa tunamkiri Kristo kwa njia mbili,
Or we declare the glory of God in two main ways.
ama tunatangaza utukufu wa Mungu kwa njia mbili kuu.
First, in our words.
Kwanza, katika maneno yetu.
Through our words, we confess Christ.
Kupitia maneno yetu tunamkiri Kristo.
But of course, it's not a good idea just to be talking about our faith all the time,
Ni kweli sio jambo zuri sana kuwa tunazungumzia imani yetu kila wakati,
in school, in the office.
shuleni, ofisini.
It can even be irritating and may push people away.
Inaweza kuudhi na kuweza kuwafukuza watu.
But what you can do
Lakini kile ambacho unaweza kufanya
is utilize the opportunity when it presents itself.
ni kutumia nafasi zinazojitokeza,
Because once in a while, opportunity presents itself.
kwa sababu muda baada ya muda unapata kwamba nafasi imejitokeza.
And that time you can now say, look, I am a believer.
Muda huo unaweza kusema kwamba mimi ni muumini.
For example, you can go somewhere and find people,
Kwa mfano, unaweza kuenda mahali na upate watu
they are talking bad about someone else.
wanazungumzia mwingine vibaya,
They are engaging in an evil gossip.
Kwamba wana masengenyo yasiyofaa ya uovu.
In such a circumstance, you must come out and tell them, look, I don't agree with what you are saying.
Katika hali kama hiyo, unafaa kujitokeza na kusema, angalia, mimi sikubaliani na kile mnachosema.
I am a believer and I don't think what you are saying is the right thing.
Mimi ni muumini na siamini kwamba kile mnasema ni kile kinachofaa.
And you'll notice after this incident,
Na utatambua kwamba baada ya tukio hilo
they'll treat you with respect because they know what you believe.
watakuheshimu kwa sababu wanajua kile unachoamini.
You have had a chance to confess.
Umekuwa na nafasi ya kushuhudia.
One time,
Wakati mmoja
the brother told me
ndugu mmoja aliniambia
that he went to a funeral
kwamba alienda kwenye mazishi
in the estate where he stays.
pale ambapo anaishi.
Somebody died,
Mtu alifariki, jirani,
a neighbor, and all the neighbors gathered there
na majirani wote wakakusanyika pale
to console the family
kufariji hiyo familia
and to raise some funds so that the body can be transported to upcountry.
na pia kuchanga hela za kuweza kusafirisha huo mwili kule nyumbani vijijini.
It happened that the majority of the people who were present there were believers, they were Christians.
Na ikatokea kwamba wengi ya wale watu waliokuwa pale walikuwa waumini,
But the one who was leading
na yule aliyekuwa anaongoza
the discussions was a Christian.
alikuwa Mkristo.
So he asked
Hivyo
the people,
akauliza watu,
before we start our meeting,
kabla ya kuanza mkutano wetu,
is there anyone who can pray for us?
kuna mtu anaweza kutufungulia kwa maombi?
And there was silence.
Na watu wakanyamaza.
He asked again,
Akauliza tena,
is there anyone here who can open for us with a prayer?
kuna mtu hapa ambaye anaweza kutufungulia kwa maombi?
And there was silence.
Tena kukawa na ukimya.
So eventually he said, okay, we can get started.
Na mwisho akasema, sawa, tunaweza kuanza.
They started off the meeting without prayers.
Wakaanza ule mkutano pasipo kuomba.
But this brother said,
Lakini huyu ndugu akasema,
after he left this place,
baada ya kutoka mahali hapo,
he was disturbed in his spirit
alifadhaika katika roho yake
that he has lost an opportunity.
kwamba amepoteza nafasi.
He could have prayed, but he just feared to express himself.
Angeomba, lakini aliogopa kujitokeza.
He feared that they'll discover he's a Christian.
Aliogopa kwamba watatambua kwamba yeye ni Mkristo.
And so he just sat there like everybody else.
Na hivyo akakaa pale kama kila mwingine.
And when he left, the Holy Spirit was telling him, you know, you have missed an opportunity.
Na alipoondoka, Roho Mtakatifu alikuwa anamwambia, sasa unajua umepoteza nafasi.
You could have confessed Christ before men.
Ungemkiri Kristo mbele ya wanadamu.
So you see, this kind of opportunities come.
Unaona sasa nafasi kama hizi hujitokeza.
Here and there, you'll get an opportunity to speak about your faith in Jesus
Hapa na pale unapata nafasi ya kuzungumzia imani yako katika Kristo
and to declare the glory of God.
na kutangaza utukufu wa Mungu.
These kind of opportunities are created by God.
Nafasi kama hizi zinaletwa na Mungu.
Utilize them for the glory of God.
Zitumie kwa utukufu wa Mungu.
We also declare the glory of God
Pia tunatangaza utukufu wa Mungu
through our actions, our deeds.
kupitia matendo yetu.
The deeds that we make speak louder than what we say about ourselves.
Matendo yetu hunena zaidi kuliko kile tunachosema sisi wenyewe.
One action speaks 1,000 words.
Tendo moja hunena maneno kama 1000.
So one has always to ask themselves,
Kwa hivyo kila mmoja lazima ajiulize,
what am I doing?
ninafanya nini?
And how are the people seeing me?
Na watu wananiona vipi?
Ask yourself,
Jiulize mwenyewe.
am I cheating?
Je, ninadanganya?
Am I lying?
Je, ninadanganya?
Am I taking advantage of someone else?
Ama nachukua nafasi kuwa nzuri kwa ajili ya mtu mwingine?
Now, these are not Behavior of a Christian.
Hizi sio tabia za Mkristo.
Even non-believers know that a Christian is not supposed to behave this way.
Hata wale wasioamini wanajua kwamba Mkristo hafai kuwa na tabia kama hizi.
And when you are doing these things,
Na unapofanya vitu hivi,
they will begin to doubt your testimony of Christ.
wataanza kutia shaka kuhusu ushuhuda wako.
So we avoid these things.
Kwa hivyo tunafaa kukwepa vitu hivi: kudanganya, udanganyifu
Cheating, lying, taking advantage of someone else.
na pia kutumia wengine vibaya.
We avoid these things.
Tunafaa kukwepa hivyo vitu.
And people notice that you do not tolerate these things.
Na watu watatambua kwamba ukubaliani na vitu kama hivi.
When they see that in you,
Wakiona hilo ndani yako,
they glorify the name of God,
wanatukuza jina la Mungu, Mungu unayemtumikia.
the God whom you serve. You have to ask yourself,
Lazima ujiulize,
am I seeking first the kingdom of God and its righteousness?
je, ninautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake?
Because that's what a Christian should be doing.
Kwa sababu hilo ndilo Mkristo anafaa kuwa anafanya.
What are your priorities?
Vipaumbele vyako ni vipi?
Do you go to church?
Unaenda kanisani?
Or if you tell people, I'm a believer,
Ama pengine unapoambia watu kwamba mimi ni muumini,
I'm a follower of Christ,
mimi ni mfuasi wa Kristo,
but you don't go to church.
lakini hauendi kanisani.
Are you seeking first the kingdom of God
Je, unautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake?
and its righteousness? Of course not.
Hakika haufanyi hivyo.
So through your deeds, you can talk about God.
Hivyo kupitia matendo yako unaweza kumzungumzia Mungu.
You can talk about how your relationship with God is.
Unaweza kuzungumzia vile uhusiano wako na Mungu ulivyo,
The way you place your priorities
vile ambavyo unaweka vipaumbele vyako
determines how your testimony is received by others.
inaonyesha vile ushuhuda wako unapokelewa na wengine.
You ask yourself, am I striving for earthly goods?
Unajiuliza, je, ninapigania vitu vya ulimwenguni?
A Christian who confesses Christ
Mkristo ambaye anamkiri Kristo
must avoid this.
anafaa kukwepa hili.
I met a brother who told me
Nilikutana na ndugu ambaye aliniambia
that in the place where he was working,
kwamba pale ambapo alikuwa anafanya kazi
there is a man,
kulikuwa na mtu,
that this man,
kwamba mtu huyu
if you don't give him his share,
kama hautampatia chake
he will kill someone.
ataua mtu.
Now, just think about that.
Sasa lifikirie hilo.
If you don't give him his share, he will kill someone.
Kama hautampatia sehemu yake ataua mtu.
He'll cause havoc in the office,
Ataleta shida kwenye ofisi
fighting for his share,
akipigania sehemu yake,
striving for earthly goods.
kupigania vitu vya ulimwengu.
And people see these things
Na watu wanaona vitu hivi
and they know a Christian is not supposed to do these things.
na wanajua kwamba Mkristo hafai kufanya mambo haya.
So when we are testifying,
Kwa hivyo tunaposhuhudia,
telling others that we have faith in Jesus,
tukiwaambia wengine kwamba tuna imani katika Yesu,
they also look at what we do,
pia wanaangalia matendo yetu
whether it lines up with what we say.
kama inakubaliana na kile tunachokisema,
And if it doesn't line up, they don't accept your testimony.
na kama haikubaliani na hicho tunachosema, basi hawakubali ushuhuda wako.
Another one, you ask yourself, am I fighting for recognition?
Lingine unajiuliza, je, ninapigania kutambuliwa?
Of course, there's nothing wrong to be recognized.
Hakuna shida katika kutambuliwa.
Sometimes when you are gifted,
Wakati mwingine kama una kipawa,
people want to use you.
watu wanataka kukutumia.
Occasionally they call upon you, come and do this, come and do that.
Kila wakati wanakuita kuja ufanye hiki, kuja ufanye kile,
Because they know you have certain gifts and talents.
kwa sababu wanajua una karama na talanta fulani,
And they want to take advantage of these gifts.
wanataka kuzitumia.
That is okay.
Hiyo ni sawa.
But if you are the one
Lakini kama ni wewe
who is chasing them,
ule ambaye anawakimbiza
that I want to do that for you, I want to do that for you,
kwamba ningetaka kukufanyia hiki, ningetaka kukufanyia hiki,
you're chasing for recognition.
unataka kutambuliwa,
Again, that is a problem.
hiyo ni shida.
And people look at that and say, oh man, this is ugly.
Watu wanaangalia hilo na wanasema hili si nzuri, hili si nzuri.
This is ugly. Confessing Christ through our deeds.
Kumkiri Kristo kupitia matendo yetu.
Lastly, is there something that is taboo to you?
Mwisho, je, kuna kitu ambacho hakifai kwako?
That which you can say, this I can never do
Kile ambacho unaweza kusema hiki siwezi kufanya kwa sababu ya imani yangu katika Yesu, siwezi kufanya hilo.
because of my faith in Jesus. I cannot do that. Is there anything?
Kuna kitu kama hicho?
Or sometimes it may be necessary to give up certain offers of the world
Ama wakati mwingine itakuwa ni vizuri kukataa vitu vingine unavyopewa na ulimwengu
because of our faith.
kwa sababu ya imani yetu.
We copy from Jesus.
Tuweze kumchukua Yesu kama mfano.
He spent time in the wilderness.
Alikaa jangwani, alikuwa na njaa, na Ibilisi akamjia
He was hungry. The devil came to him and gave him many offers.
na akampatia nafasi nyingi.
First, use your powers.
Kwanza akamwambia, tumia uwezo wako,
Speak to the stones that they become bread and you can eat.
nena na mawe kwamba yawe mkate na hule.
He said, it's written, man shall not live by bread alone.
Akasema imeandikwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake.
I cannot do that.
Siwezi kufanya hilo.
That is against my belief.
Hiyo haikubaliani na kile ninachoamini.
He was even offered the kingdoms
Alipewa pia falme za ulimwengu
of the world, but to bow down to the enemy.
ili aweze kumwinamia yule adui,
But he refused.
lakini alikataa
So even if you give me everything, I cannot.
na akasema kwamba hata ukinipatia kila kitu siwezi,
Because I can only bow down to God
kwa sababu ninaweza tu kumwabudu Mungu, lakini sio mwingine yeyote.
and not to any other one. My brother and sister,
Mpendwa kaka na dada,
is there anything that is taboo to you?
je, kuna kitu ambacho hakifai kwako?
Or every offer is welcome?
Ama kila kitu ambacho unapewa kinakubalika?
Because some offers will separate you from God.
Kwa sababu vitu vingine tunavyopewa vinaweza kukutenganisha na Mungu.
So you have to decide,
Hivyo lazima uamue
if this is going to take me away from God,
kama hiki kitaweza kunitoa kwa Mungu,
I'd rather continue to suffer
ni afadhali niendelee kuteseka,
because I cannot sell my faith.
kwa sababu siwezi kuuza imani yangu.
So that's how we confess our faith in Jesus.
Hivyo ndivyo tunakiri imani yetu katika Yesu.
And it says here, declare the glory of God
Inasema hapa, tangaza utukufu wa Mungu katika mataifa.
among the nations. Don't choose whom to declare to,
Usichague ni nani utatangaza utukufu wa Mungu kwake,
but whoever God brings your way,
lakini kila mtu ambaye Mungu analeta kwa njia zako,
let him experience that this one
wacha aweze kuhisi kwamba huyu
is a child of the covenant.
ni mtoto wa agano.
He has experienced the miracle of God's grace.
Ameweza kuhisi muujiza wa neema ya Mungu.
He knows it, he believes it, and he lives it in his life.
Anaijua, anaiamini na anaishi katika maisha yake.
Brothers and sisters, those who live their life in this way,
Wapendwa kina kaka na dada, wale wanaoishi maisha yao kwa njia hii,
even in the community where they reside,
hata pale wanapoishi
they are recognized, they are respected, and they can draw many to God.
wanatambulika, wanaheshimika na wanaweza kuleta wengi kwa Mungu.
Let us testify of our faith in God
Tushuhudie imani yetu kwa Mungu
whenever God gives us an opportunity.
kila wakati Mungu anapotupatia nafasi.
Amen. Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
it happens
inafanyika
that we who have experienced this miracle of God's grace,
kwamba sisi ambao tumehisi muujiza huu wa neema ya Mungu
we are born again.
tumezaliwa mara ya pili.
We fail to rejoice.
Tunakosa kufurahi,
We fail to testify of our faith
tunakosa kushuhudia imani yetu
when God provides an opportunity for us.
wakati Mungu anapotupatia nafasi.
And when this has happened,
Na hili likitendeka,
we feel very bad about ourselves.
tunahisi vibaya sana kuhusu sisi wenyewe.
And it's possible that even now you're feeling that way,
Na inawezekana kwamba hata sasa mnahisi hivyo,
because you can remember the incidences where you have failed
kwa sababu unaweza kukumbuka matukio pale ambapo ulianguka,
to stand up for what you believe in.
kusimama na kwa kile ambacho unaamini,
And you're crying like Peter,
na unalia kama Petro,
because you know that that's not what I should have done.
kwa sababu unajua kwamba singefanya hivyo.
But I want to tell you,
Lakini ningetaka kuambia
God is love.
Mungu ni pendo.
He never rejects those who come to him with a repentant heart.
Hamkatai yeyote anayekuja kwake kwa moyo wenye kutubu.
Whoever comes to him with a broken heart, he'll be received.
Yeyote ambaye anakuja kwake alio kama amekatishwa tamaa anapokelewa,
He is forgiven and is given another chance
anasamehewa na anapatiwa nafasi nyingine
to start again in a strong way.
kuanza tena kwa nguvu.
Brothers and sisters, we can be forgiven our sins.
Kaka na dada, tunaweza kusamehewa dhambi zetu.
Today, when you hear the words,
Leo unaposikia neno
your sins are forgiven,
dhambi zenu zimesamehewa,
that can be a turning point for your life.
hiyo inaweza kuwa mabadiliko kwa maisha yako,
That you can begin now to testify about Christ in a fearless manner.
kwamba sasa unaweza kumshuhudia Kristo kwa njia pasipo uoga.
If God sees the broken heart, he will help.
Mungu akiona moyo wako uliofunjika atakusaidia.
So in preparation for the forgiveness of sins,
Hivyo, ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we shall hear the hymn of repentance.
tutasikia wimbo wa toba.
Let us now stand
Na sasa tunataka kusimama
and pray the prayer which our Lord Jesus taught us
na tuombe ile sala Bwana wetu Yesu alitufundisha
in Kiswahili.
kwa Kiswahili.
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
I proclaim unto you the glad tidings in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Your sins are forgiven, and the peace of the risen one abide with you. Amen. Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba yetu uliye mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa dhabihu ya Yesu Kristo,
This sacrifice of Jesus
kwamba dhabihu hii ya Yesu Kristo
has created a way for us
imetukubalia kuwa na njia
that we can now approach your presence.
kwamba tunaweza kukaribia uwepo wako.
We thank you for this grace.
Tunakushukuru kwa neema hii.
We thank you for the Holy Spirit
Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu
who teaches us, who strengthens us, and shapes us into the nature of Jesus.
anayetufundisha, anayetutia nguvu na kutuumba katika asili ya Yesu.
We thank you for the apostle ministry.
Tunakushukuru kwa utumishi wa utume.
Many today are being reconciled with God.
Wengi leo wanapatanishwa na Mungu.
Father, bless your servants
Baba, bariki watumishi wako
wherever they are watching from.
popote wanapoangalia kipindi hiki.
Bless them.
Wabariki, bariki familia zao,
Bless their families. Bless the brothers and sisters
bariki akina kaka na dada
who perform various tasks
wanaotekeleza majukumu mbalimbali katika nyumba ya Mungu.
in the house of God. Let them experience that God is watching them
Wakubalie kuhisi ya kwamba Mungu anawatazama
and He is always ready to help.
na kila wakati yuko tayari kusaidia.
We pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba hili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nira ya dhambi imevunjwa, niko huru. Neno limenenwa kuniweka huru. Etangazeni kwa shangwe sifa kwa Mungu, kwa kupitia Kristo katuweka huru.
Let's now close the divine service with prayer.
Tufunge ibada kwa sala.
Almighty God,
Mungu uliye mkuu,
once again we come to you.
mara nyingine tena twaja kwako,
We come to give you thanks.
twaja kukushukuru,
We come to give you praise.
twaja kukutukuza.
Thank you for this special day.
Asante kwa siku hii ya kipekee.
You have spoken to us.
Umenena nasi,
You have strengthened us.
umetutia nguvu
You have blessed us.
na umetubariki.
Father, continue to bless us.
Baba, zidi kutubariki.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we cannot forget
hatuwezi kusahau
to pray for those who have been affected by the coronavirus.
kuwaombea wale ambao wamepatwa na hivi virusi vya korona.
Please grant them your help.
Tafadhali wape msaada wako.
We cannot forget that there are also others
Hatuwezi kusahau kwamba kuna wengine
who are experiencing various diseases in their bodies.
ambao wana magonjwa mbalimbali katika miili yao.
Please help them also.
Tafadhali wasaidie pia.
We pray for the children
Tunawaombea watoto
and the young people.
na pia vijana,
Bless them and bless their works.
wabariki na kubariki kazi zao.
We have also made our offerings.
Pia tumetoa sadaka zetu.
Please accept these offerings
Tafadhali kubali sadaka hizi
and give blessings to your children.
na ubariki watoto wako.
Cover our nations
Funika mataifa yetu
with a cloud of your protection,
na wingu la ulinzi wako,
that the power of the evil one
ili nguvu za yule mwovu
does not prosper, but is brought to a stop
zisiweze kuendelea, lakini iweze kusimamishwa na kuingilia kati kwako.
by your intervention. We yield unto you, Heavenly Father.
Tunakuomba Baba wetu wa mbinguni,
Please continue with us.
tafadhali endelea kuwa nasi.
Make us ready for the coming of Jesus.
Tuandae kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
We pray this in Jesus' name.
Tunaomba hili katika jina la Yesu.
Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. My dear brothers and sisters, it was a pleasure
Wapendwa akina kaka na dada, ulikuwa muda mzuri kwangu
for me to come before you
kuja mbele zenu
in your homes.
manyumbani mwenu.
God bless you.
Mungu awabariki
May He keep you protected,
na kila wakati awaweke kwa ulinzi wake,
and may He also provide you
na pia aweze kuwapa
with what is necessary
kile kinachohitajika
that you remain strong
ili mbakie kuwa wenye nguvu
in spite of all the circumstances.
katika hali hizi.
Thank you.
Asante.